Hello, habari wapenzi wangu, karibu katika kipindi changu cha Madam E. Leo nimekuletea katika kipindi changu cha afya. Leo nitakwenda kuzungumza vitu muhimu kabisa ambavyo mwanamke ukifanya mwanaume wako hawezi kukimbia, na mwanaume pia ukifanya mwanamke wako hawezi kukukimbia. Nini cha kufanya? Twende nami nikuonyeshe nini nimekuletea. Tukizungumzia usafi kwa mwanamke, yaani jitahidi unapokutana na mwanaume wako wakati wa tendo, unatakiwa uoshe sehemu zako za siri vizuri, uwe na kiharufu, yani kuna kale kaharufu kama mwanamke kanakuwa nini, unakuwa unanukia hata mwanaume anapokuja, yani hajakukabilia tu hajakusogelea, kuna harufu kazuri. Hapo hapo pia kwa wanawake sisi pia tunapenda mwanaume ambaye ni msafi. So mwanaume umetoka huko tu from nowhere kikili kikili tena ndio ushamkuta tena mwanamke wako unaanza tena. Hapana jamani, hivyo vitu pia huwa vinakata sana simu. Kisha mwanaume unasafisha kinywa chako vizuri, na kitu ambacho kikubwa kabisa kwa wanawake ambavyo si mimi tu, hata wanawake wengine huko asilimia kubwa kinamkata simu na kinamtoa mchezoni. Utakuta mwanaume anaamka asubuhi kikili kikili, yani hakumbuki kama kuna maswala, nipige mswaki, nisafishe kinywa changu vizuri, nifanye nini, nifanye nini yeye. Kwa hiyo hivyo vitu pia vinachangia sana. Kitu kingine.